Mtazamaji, leo ni leo tunazungumzia masala ya usafi wa nyumba, wa mwili,
Hata roho pia tutazungumzia
lakini naona jumbe ni za kutamausha mtazamaji.
sana. Kuna mmoja hapa anasema wanawake wengine anasema wengine wanataka kujiita wanaume halisi kwa kukosea wake zao, lakini kanze wawe ni watu wasafi, manake wenyewe wanaume hawapendi kuoga usiku akija kulala, kisha yataka ukae naye uzungumze naye kisha ulale pamoja kitanda kimoja na yanuka jasho. Itakuwaje? Bi Msafwari, usisingizie wanawake, singizia pia wanaume.
Haya, Njeri kutoka Murang'a anasema nimejaribu sana kumwambia mme wangu aoge kila usiku mpaka lazima nimbeg. Nifanye nini jamani, nisaidie. Inamaanisha kweli waume
Inaonekana hivyo, lakini sasa tukizungumzia masuala ya kusingizia hapa hatuna cha kusingizia, bali tuwazungumza ule ukweli wa mambo. Na katika ukweli wa mambo ni kweli kuna watu wengi huwa wanalalamika, na la kushangaza ni kwamba mimi kwa upande wa makesi zile ambazo huwa nadili nazo huwa napata wanaume ndio wanaleta zile kesi za wake zao. Utamshtukia mwanamume akikwambia mke wangu hataki kuoga, mke wangu utakuta nguo zimetupwa chini ya kitanda. Sasa utakuta kwamba katika hili swala la usafi tumekuwa tukiliongea ongea, lakini kusema ule kweli usafi ni wa muhimu sana. Si chumbani peke yake, kuanzia jikoni, chooni pia, hivyo ni vitu vya kuzingatia, ukute kwamba ni visafi. Hata ukija sitting room ile ni mwisho wa maneno. Lakini kuna watu waweza kukuta kwamba sitting room ni safi kabisa, lakini ukiuliza kwenda kujisaidia, ukienda utafunga macho. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza kina mama, kwanza kabisa angalia kwamba choo chako kiko namna gani, jiko lako liko namna gani, ndio uje sitting room. Lakini ukisema kwamba utatengeneza sitting room na vile vingine huviangalii, utakuwa unafanya zero work.
Haya, tunapozungumzia masuala ya usafi wa chumba, Bi Msafwari, mwanamke aliyeolewa anastahili kuweka vipi chumba chake?
Mwanamke kwanza aliyeolewa na yule ambaye ametokota akaiva, anaamka na kitanda chake. Jambo la kwanza, mwanamke anapoamka tu asubuhi, utafungua madirisha alafu uangalie kitanda chako kiko namna gani.
Na iwapo wewe unamwacha mumeo akiwa amelala?
Ikiwa umemwacha amelala, hapo ni mambo tofauti. Lakini kama ameamka kwa mfano, utaamka ufungue madirisha yako, utengeze kitanda, uhakikishe kiko sawa. Hata ukitoka pale chumbani kwa mfano, ama kama kwamba uko na zile kazi ambazo zingine ambazo huwa unaanza asubuhi. Maanake kuna wanawake wengi mamangu, tukizungumzia kwanza kwa mfano wanawake wa reserve, wengi wanawake wamezoea kwamba akiamka alfajiri huanza kufagia pale nje. Uwanja ni uwanja. Afagie uwanja wake, amaliza, akishamaliza kwenye uwanja aingie sasa, kama ni kunawa mikono, aangalie kama ni mambo ya breakfast ataanza vipi. Sasa pale pale atakapokuwa amemaliza kutengeneza breakfast, labda watu wameshakunywa ile chai, ndio pale mwanamke ataingia ndani ya chumba chake, aangalie malazi yake kama yako vipi, abadilishe zile nguo, atengeze kitanda vizuri, atoke na zile nguo kwa mfano kama ni zake na za mume wake, atoke nazo nje, kama ni nje, kama anafulia wapi, aangalie ule usafi wa zile nguo ziko namna gani. Lakini na ikiwa utakuwa kwamba useme kwamba kile kitanda hutakiangalia wewe, kitaangaliwa na mtu mwingine, itakuwa si sawa. Kwa kweli malazi yanatakana yaangaliwe na mwanamke, hata wale wameolewa juzi kwa mfano. Si kwamba ati malazi yako wewe uamke tu alafu utumane mtu mwingine aende chumbani akutolee nguo zako. Ni wewe mwanamke unapoolewa, elewa kwamba malazi yako ni uchangamke nayo wewe mwenyewe kama mwanamke, lakini malazi huwezi kuchangamkiwa kabisa na mtu yote ikiwa wewe ni mama na unaelewa kuolewa ni nini.
Naam, Mkala, wewe kama mwanamume kuna tofauti gani labda malazi yako yakiwa yametengezwa na mke wako au na msichana wa kazi?
Hapa na tofauti kubwa sana sana, manake mimi ninakuoa wewe ni msaidizi wangu. Hicho kitu lazima wanawake wakizingatie sana. Wewe ni msaidizi. Huyu mume ana majukumu yake ya kutafuta alete. Dunia sasa imebadilika, hata mke yualeta, sio? Lakini kuna ule uke ambaye afaa ukumbatie. Sasa ukiniambia maid ankuja tandika kitanda, leo nilikuwa naangalia filamu moja ya Kinigeria na nikaona wale wafanyikazi wa mtoto mfalme akajamiana na mfanyikazi mmoja wapo. Lakini ilikuwa kwa yule mtoto wa kike antengwa ndio wa kwenda tengeneza kile chumba chake. Sasa hajaoa huyu, tayari akapiga dafrau. Unaona? Sasa hii tayari inakupa mpaka. Unaona, ndio maana utaona wanawake wengine ataondoka na ule mtu wa kazi. Kama yuenda zake sokoni atamwambia twende zetu sokoni. Lakini si kwamba yuamshuku mumewe, lakini kwamba yuweka tahadhari. Unajua kuna msemo kule kwetu watu wasema kuriaria tsiwoga iliankudzi kato.
Yaani ni kwamba vile ukiwa una wasiwasi, si kwamba umuoga, lakini wajiweka vizuri, wajilinda, wajiweka salama, unaona. Sasa hicho ndio kitu ambacho watu wanafaa wakizingatie. Kitanda kitandikwa na maid bana, chatandikwa na mke, na mume haamshwi. Kama mjaambiwa wanawake mjue mume haamshwi.
Amka tutandike mwana.
Mume yuwalala mpaka wakati wake atakapoamka.
Amwache alale mpaka amke mwenyewe.
Sasa ndo mimi na kazi.
Ama Bi Msafari nasema makosa?
Ni kweli, kweli.
Sasa ngoja, kuna mwenzako yuachapa shift ya redio Mkala, yuondoka kwake
Mimi
Saa 10, saa 9.
nyumbani saa 9 asubuhi, yachukuliwa saa 9 asubuhi aende kazini, ama awe ni mwanahewa.
Arudi sana.
Aondoka asubuhi, ngoja, ayuamka asubuhi atoka aende zake London.
vizuri kazi.
Ni kweli mama.
Kwa hivyo amemwacha mume amelala kitandani.
Kitandani amelala.
Sasa kile kitanda kitamngoja yeye, yuenda London siku 3 akalale.
No. No.
Ngoja kwanza Mkala. Alale siku 3 London, halafu ndo arudi aje atandike kitanda. Halafu umetuambia kwamba mtu azoe magodoro yake na vitu vyake aende akafue. Mimi tumeamka sote saa 12, nimetayarisha shiti.
Si magodoro, ni zile sheet mwanangu. Godoro utalizoa vipi?
Maana shiti si za fulo Jumamosi Bi Msafwari.
Si Jumamosi peke yake, lakini kama ni Jumamosi mpenzi wangu, zile ambazo mmelalia na mume wako, nataka kukuambia kwamba ukiziondoa zile sheet, ukiziondoa, tafuta kikapu, weka pembeni kikapu ambacho kiko vizuri cha kuweka nguo zilizokuwa chafu. Alafu kama ni hiyo weekend unayopata nafasi, weka kama mama, weka nguo zako uziloweke vizuri na sabuni.
Zitakuwa zimebadilishwa mara ngapi hizo shiti ndo tuzi?
Shiti kwa kweli, kusema ule ukweli, kwa mtu yote ambaye ananielewa mimi nazungumza kitu gani, shiti haitakikani ulalie mara mbili. Haitakikani, nakwambia. Na kama kuna mtu kwanza ukitaka shiti nzuri ya usingizi mtamu ni shiti nyeupe. Sasa hiyo shiti nyeupe hiyo ndio ina usingizi na ndio ina ndoto za malazi mazuri. Sasa nataka kukwambia katika hiyo shiti basi, kama utakuwa umeiondoa ukafua, jambo la kwanza, shiti kuna jasho la mtu binafsi katika mwili. Hapa kuna wanawake wanalalamika kwamba mabwana zao wakija hawaogi, wanalala na bila kufua nguo. Sasa kumbuka kwamba kuna na jasho lile la usiku. Sasa tukizungumza jasho, kwanza tuzungumze saizi Mombasa. Mtu atoke na jasho tena, saa zingine labda achukue ile shiti ajifutie jasho tena, kisha ndio ile ile uilalie kesho, uilalie na kesho kutwa. Nataka kukwambia utakuwa wamfukuza mwenzako. Sasa wewe ukiwa ni mama, jaribu uangalie kwamba ile shiti ukijua kwamba hizi tumezitumia, ondosha, weka kwa kikapu pembeni. Kama huna nafasi ya kufua, tenga siku ya kuelewa kwamba leo ndio siku yangu, nitamka alfajiri. Shughulika na nguo zako, ujue kwamba hizi nguo zangu ziko, na kila mwanamke anajua hizi ziko na uchafu sana, hizi ziko katikati. Sasa ukachukua zile nguo ukaziloweka ukafua. Kama una nepi za mtoto pia, kama kila siku mimi huambia wazazi, saa hizi hamjui maana ya kuzaa. Kuzaa utamu wake ni kufua nepi. Mwanamke uliyejifungua, si useme kwamba hata kama sasa ni pampa, sasa hakuna siku utachangamka na kitu kama kile. Sasa kama ni wewe mwanamke ukizipanga pale, kama ni za white ukianika kwa kama ni white, kama ni mashati ya bwana umeanika. Kwanza nataka kukwambia, penda kufua nguo ya mume wako, ucheze nayo mwenyewe kwenye karai mwenyewe nguo ya mume wako.
Uwe na nafasi lakini.
Ukiwa una nafasi na ikiwa pia uko kazini kama hapa, tenga siku moja angalau Rashid akute huyu mwanamke yuko busy na nguo zangu ananitengenezea, atajua kusema ule kweli, mimi katika wanawake wote niliowaona nikawaacha, kumbe huyu Lulu ndio msichana niliyemchagua ambaye ajua nguo zangu ziko namna gani. Nafikiri pale alipo ataniunga mkono. Wasemaje mpenzi wangu?
Mimi hapo hata sina la kuongeza, ni wake ni utamu mtupu aliokuwa asema Bi Msafwari, utamu mtupu.
Tamu mtupu kabisa.
Yaani wajua mke, mwanzo usafi wa mke. Usafi si wa mume bwana.
Wewe kukosa kuoga, wanaingia wapi wewe kukosa kuoga na kuji?
No. Nikiwa sikuoga Kanze, makosa yako wewe kama mke.
Kivipi? Maanake kuna wanawake wengi hapa wanatuma rafa. Kwanza nilikuwa nataka nisome. Maanake wengi anasema mimi mume wangu akija anasema amechoka, haogi, analala.
Wasome.
Mimi mume wangu anashinda kazini, nikimwambia aje aoge na tuende kitandani anakataa, nisaidie. Mimi mume wangu akija kutoka kazini hataki, yani wako kama wanawake, kila mtu yasema mwanamume hataki kuoga.
Na kila siku mwanamume akionekana, ngoja nikwambie, mwanamume akionekana mchafu akulaumiwa ni mwanamke.
Sasa utamwambiaje hata kama ni mtu mzima na akili zake?
Hakuna siku mwanamume atakuwa mchafu watu waseme yule mwanamume ni mchafu. Ataambiwa ah, yule mume.
Sasa utampeleka kwenye bafu mwambie
Yaani
Nakwambia hivyo ndivyo mwanamume kuvaa smart, mwanamke atapata sifa.
haya baby oga.
Mvaa smart, wewe utapata masifa mwanangu. Lakini ikiwa mume wako anavaa shati kifungo cha juu cha chini, kitovu kiko wazi, utachekwa, kwani Kanze vinkuaje? Hata bwana hamwangalili vifungo viko namna gani. Na unajua mwanamume aliyekula vizuri kitovu chake kikiwa wazi chakaaje? Hakieleweki. Sasa atakana kwamba kile kitovu kifunikwe na nchako wewe, chatakana ukiona wewe peke yako. Lakini leo utakuta libaba latokezea, kifungo kinaanzia cha juu, cha pili ni cha tatu. Alafu nakuta kitovu cha bwana kinaonekana, na ni makosa. Basi halaumiwi yule baba kwamba kitovu kiko wazi, atalaumiwa wewe mwanamke kwamba hujui kutunza mume.
wajua Kanze, ulezi
Mavazi ya kulalia.
Mavazi ya kulalia.
Kuna mavazi ya kulalia maalum.
Hayo mavazi tulikuwa tukiyazungumza.
Niko na mwanangu hapa, nafikiri tutamuita wa kesho huyu.
Sisi wa .com.
Sasa huyu tutamuita wa kesho. Ameingia sasa, kwa mfano huyu ni mke wako, ameshinda nyumbani kuanzia asubuhi, socks ndio hizi amezivaa, nafikiri mwamwona vizuri sana, na nguo ndio hiyo uliona aliyokupigia, mavazi ya sasa.
Au apite mbele kidogo Bi Msafwari, maana yake haonekani.
Haya, mwenyewe ankuvalia na fulana kutoka asubuhi mke huyu, na unamwona juu ana sokisi amefunga kichwani.
Kuna baridi, kuna baridi Bi Msafwari.
Huyu ni mke wako, umemwacha ndani ya nyumba akiwa kama hivi, na we baba waenda kazini. Umerudi amkuta mavazi ni yale yale, na hapa kuna mtoto anayenyonyeshwa. Je, mke huyu mkala ukimwangalia atakupatia appetite?
Huyu naangalia sinema mbili. Sinema inaanza saa 3, sinema mbili, nikimaliza saa 6, nikifika yuangorota, acha na mimi nilale.
Na wewe ulale. Sasa basi waona basi katika hivyo alivyovaa hiyo soksi, kichwa nywele ni hizi zilivyo kichwa, waona hiyo soksi iliyofungwa kichwa, nywele ni hizi zinamaliza miezi 9 hazijaoshwa.
Kwani supervisor wa godown?
Sasa huyu bwana atakwenda kulala, mwanamke amevaa soksi, akigeuza kichwa hivi wapata harufu isiyoeleweka. Ukigeuza hivi pumzi za kwama, utakuwa kama ni bwana wa ala jashaanza kukohoa, kuchemua. Jamani, mbona bwana yuwakohoa hivi na kuchemua? Ni mke ndani ya nyumba. Fulana ndio hiyo, sijui ilivaliwa mwaka gani, haifuliwi, haitolewi, maanake fulana haionyeshi kichwa. Je, mke huyu ndio utaketi naye ndani ya nyumba useme kwamba huyu ni mke?
Hamna. Hamna.
Haviwezekani.
Na akisema ni kwa ajili ya baridi.
Na haya matiti pia haya
Baridi.
ni baridi, lakini kusema ule ukweli, mwanamume atakana akitoka kama kwa mfano ni kazini, akiingia ndani ya nyumba amkute mke kidogo amevaa tofauti kidogo na kakutilia kapoda kwa mbali. Sasa hapo bwana atasema mke wangu namkuta sawa. Lakini kama mke utakuwa umesema oh, mimi nimeolewa nimepata certificate, kwa hivyo kwa sababu kuna certificate yako uliopewa kanisani, basi wewe wajiachilia hivi. Nataka nikwambie huyu bwana mpango wa nje wala hata utakaye, bali atatakwa yeye.
Ngoja nikwambie Bi Msafwari.
Sema mama.
Sasa na yeye mume akae akijua asipooga pia yeye patakuwa na shida.
Aha. Aha. Aha.
Sasa unaona kanza unapopakosea.
Pana dada. Mimi sikosei manake.
Wakosea.
Tusiseme lawama ni kwa mke kabisa, manake usafi wa mwili wako ni jukumu lako mwenyewe.
Hapana, ngoja nikuulize vizuri. Ngoja nikuulize vizuri. Mtoto wako alfajiri yuenda zake skuli hajaoga vizuri, ana sabuni sikioni imeganda imekauka. Mwenye makosa ni nani?
Ni mtoto wangu Mkala.
Mume.
Ni mama, ni mama.
Mume.
Umeolewa ukaenda oa wewe ni baba
Ni mama.
Hapo anakusemea ni mama.
jizima.
Ni mama.
Mama.
Ni kweli ni mama, kosa ni ya mama, lakini sasa mume si mtoto tena.
Kwa hivyo Mkala unasema kwamba nyinyi ni watoto, manake hapo ndo sijaelewa.
Ndio akakwambia umlezi. Kudanganye tena. Mwanamume yuatakana bado alelewe. Mwanamume siku zote ajua, nawaambia hapa, mwanamume mwindaji.
Huko ni kuzidishana.
Ngoja yuwawinda akupate. Akishakupata huwa mbasi. Sasa wewe muonesha kwamba hapa ndio umefika, tulia. Sikudanganye tena. Lakini kama hilo halitawaingia akilini, kila siku mtalia mipango ya kando. Kweli tena. Lakini mwanamume yuwakutafuta, wewe mpeleleze tu akutokutongoza hata text ya hata saa 10 usiku.
Na sababu ni
Mradi yuwakutaka. Lakini akishakupata mpeleleze. Hata asubuhi za kwenda kazini arudi jioni haja kukumbuka. Jamani, unkwenda hata uniambii. Sasa ni wewe yule mwanamume umuhifadhi pale, wewe umlezi, ile nyumba usafi wako wewe kama mama. Pale ndio utaona mwanamke mwanamume asimama yuweka cushion vizuri. Utaona kidogo meza yake ishikashika. Utamwona, lakini mume atabumburuka.
Sasa Mkala, kuna na wale wa kutupa nguo chafu chini ya kitanda, tutasemaje kuhusu hilo jambo?
Sasa ngoja
Utakwenda itafuta. Manake
ukaitafute, ametupa chini ya kitanda, kwani ni mwenda
Chini ya kitanda.
itafuta.
azimu?
Kwani rumu yako takana ujue kona kila siku. Maana hujui kuishi mnyama gani kakulingia paka.
Bi Msafwari, tumalize na huyu manake
Naam. Haya, sasa huyu mwanadada tutakupatia off leo uondoke, lakini tutatafuta siku tulete yule ambaye tunafikiria ingekuwa ni vyema bwana akitoka kazini akimpokea mme wake aonekane yuko sawa. Lakini mwanangu, hebu nikuulize, hizi socks ulizifua lini? Maanake hata hizi socks pia zaonekana kama zina mwaka hazijafuliwa. Kwa hivyo kuanzia leo mwanangu, badilika, uende ubadilishe mavazi. Haya mavazi utakimbiwa na bwana, tafuta mavazi mazuri ya kumtia bwana appetite. Kwa hivyo tusikizane wa kesho, ukifika nyumbani utafute nguo za appetizer, na kama havitawezekana tutakuja wiki ijayo nitakuonyesha nguo nzuri ya kuvaa.
Unasikia Bi Msafwari anasema nini? Nguo ya appetizer.
nguo ya pitani.
Appetizer.
Ushaelewa? Nguo ya appetizer, nguo ya appetizer inaweza kuwa nguo na inaweza kuwa ngozi.
Mimi jamani nakataa kitu kimoja. Na Mkala lazima ukubali. Maana sasa wajua wewe wasema Bi Msafwari umetuambia vizuri sana. Huyu dada abadilishe mavazi yake ili ampe mume appetite.
Kabisa.
Anayempa mke appetite ni nani?
Ni mume.
Huyu mume wa kunuka jasho.
Ni mume, lakini sikiza nikwambie, nasema tena nitakurejelea tena, bwana hupelekwa bafu na mke wakaenda wote pamoja na maji.
Maanake nkipofu bafu hajui iko wapi wala mikono yake.
Si kwamba hivyo, lakini mahaba. Mwanangu, mahaba, hata msomi pia mpaka awe na mahaba. Kama huna mahaba utakosa. Kwa hivyo ukiwa msomi kabisa, wewe ni msomi najua, Lakini tena mwanangu, mpaka sauti iwe ya kimahaba, uongee na mtu vizuri, mwambie mme wangu nchoka, geuza geuza kola, mme wangu twende, mme wangu ukaoge, mwangalie kitambaa chako cha kataweli kidogo, paka paka sabuni, msaidie tu kujoshaosha mgongo, makwapa. Wanaume hawaogi vizuri makwapa, mpaka usaidiwe na mke.
Bi Msafwari mkio
Sasa kama ni makwapa mahali pale mkono haufiki, wewe mke kazi yako ni nini? Ni kuipeleka kile kitambaa cha sabuni pale na kumwagia maji polepole, tena yale maji ya check temperature na mkono kama
Bi Msafwari.
haleluya, kama yako sawa.
Haya, Bi Msafwari, kama mwaishi labda kwa nyumba ya kupanga, mwashare bafu.
Haya sasa. Okay, mwashia bafu na watu wote, si ndio? Utangoja kwanza wale wapangaji wengine walale, alafu wakishalala watoka na mume wako.
Saa 6 za usiku.
Mwisho kabisa mwingie kwanza, kama ni nyumba za kupanga, si mtaingia nyote na majeni umebeba upande na upande nyote, mke na mume, si mtaingia na majeni bathroom. Mkiingia na maji yenu bathroom mwanza kuoga. Kawaida mwanamke ni mjuzi wa kuoga kushinda mwanamume. Manake mtoto wa kike hufundishwa mambo mapema na mamake. Sasa utamwanza kama ni bwana haya, kama ni wewe mwambie haya mume wangu kidogo, lakini mwanamume makwapa mwanangu haogi mwenyewe mpaka umpake sabuni wewe mwenyewe, ndio muongeze na maji awe msafi.
Kuna bomu tunalitengeneza. Hizi shule za siku hizi watoto sijui kuna malaundry.
Twende. Hai. Hai.
Yuavua tu nguo yuandika tu hii ni mkala 1, mkala 2, mkala 3.
Ni ya fulani. Mkala 4.
Akivua yuatupa zendafuliwa.
Aha.
Wako watu walisoma maskuli makubwa kina Lenana, kina Nairobi School.
Ah.
Hawafui.
Hai.
Alafu huyo ndio ukumbuka yuaje sasa muoane huyo.
Mhm.
Hajui hata kufua ni kitu gani. Ndio moja muoane. Leo wewe uwe na msimamo wa Kanze, washindana naye wataka afue.
Hapo sasa.
Ashazoea akivua suruali yake ya ndani yuiweka chini ya mattress. Ndivyo alivyokuwa akifanya skuli.
Mhm. Aha.
Leo atakuja vifanya nyumbani pia huyu. Sasa nani atakayemvumbulia hili? Ni wewe kama mke.
Mke
Mamake ameacha mama
Umfundishe kwa
si
nyumbani.
utaratibu.
mamake, mama yule
Hapana.
Sasa
Ameacha
ashapita kipindi mpaka
hebu Lulu,
mama nyumbani.
mkwenda boarding.
umesema ukweli, mamake
Kwa hivyo mama aje aishi pale. Uko radhi mama aje aishi pale?
Aje aishi
alipotoka kwa nyumbani, alitokaje kwa nyumbani akiwa haogi? Tulisema mlezi ni mama.
Ha.
Ilikuwaje kwa nyumbani haogi mara mbili kwa siku, analala jasho lake?
mlezi ni mama kweli, lakini nataka kukwambia
Ngoja Mkala, umetoa mfano wa sabuni kuingia masikioni.
Nini?
masikio atakayetoa ni
Tukasema nani mwenye makosa?
Mama.
Mama,
mama.
Na mama sitamweleza hii sabuni hii nafaa tutoe, huo watu waoga
tutamlaumu mama kama mtoto haogi.
Ndio nikakwambia mbona yule mwanamume akivua tu zile nguo zake.
hivi.
Kama wewe si msafi sana wewe. Yeye wamuona ni mchafu, lakini wako ndio uliamua wako huyo. Kwa hivyo ashavua zake nchafu, waziokota zote.
Zitia kwenye kando, wacha kando.
Ushaona? Waziokota zote, wenda zako wenda zifua. Mwanzo wamuuliza, kwani ile ya ndani huku ivua? Mbona siioni?
Maana zingine huja na lipstick.
Ilikuwa haiko wapi?
Sasa mpaka mtu uangalie vizuri.
Iko wapi? Aivumbue.
Kuna mmoja anauliza hapa, tunazungumzia kuhusu watoto wachanga ama mabwana za wenyewe.
Ni mabwana zenu, na aelewe kwamba ngoja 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 nimjibu.
Are we talking about babies or husband?
Na bwana pia hufanywa kama mtoto mchanga ndo akawa bwana.
Ba.
Na kama hutamfanya kama mtoto mchanga huyu bwana, mwatudanganya. Manake basi hivyo basi bwana hutapata. Manake hawa mabwana mnaosema wanafanywa kama watoto wachanga, na kuna watu nje wanangojea nyinyi mshindwe tu kidogo wakawafanyia kama watoto wachanga.
Wajua nini? Wacha niwape mfano. Sikiza, mimi nilikuwa nikisoma boarding, nikirudi zangu nyumbani, mama yaniuliza mbele ya ndugu zangu, leo tupike nini? Naambia leo tupike chapati kwa maharagwe hapa.
Na maharagwe ya
Ushaona?
Sababu
nazi.
Na pesa sana. Sasa hao watoto, hao ndugu zangu wengine wakubwa wote utawasikia nungunika, ashakuja hivyo. Lakini unaona ile heshima ambayo mama yanipa na yuanisikiza nilizungumzia kwa utulivu na mimi nikatamka na vikapikwa kweli. Sasa hii ndio desturi ya fahamu ishike.
Aswa.
Usishindane na mwanamume. Usishindane na mwanamume. Huu ndio ushauri ambao wanawake wa sasa wape. Usishindane na mwanamume, umwezi.
Hatushindani Mkala, usafi wa mwili wa ngoja.
Mtekerenye.
niwe mwenyewe
Mkala, hatushindani. Usafi wa mwili wako Mkala ni jukumu lako. Ulikwenda skuli ukasoma, ukafundishwa home science, ukafundishwa lazima
Na
Sasa Kanze,
usafi.
sasa Kanze.
Kumbe wewe utataka mimi ning'are nijisugue mpaka usiku, wewe uje na jasho lako ndoo na jasho lako kitandani, ungoje nilale hapo hapo mimi ninukiwe.
sikatai. Basi. Vizuri nini? Vizuri nini? Umemsikia Bi Msafwari anasema nini?
Ah, sorry.
Umemsikia Bi Msafwari anasema nini Kanze?
Sorry.
Mwanangu, shindwa na yote na majungu kuu yako yanangojea, na majungu kuu hayakosi
Wenda eka maji. Bi Msafwari umwambia,
Na atoke
angalia Bi
ukoko.
ende zake.
Msafwari umwambia vizuri, chukua maji, nenda kayaweke, ushaelewa, mwambie njoo.
Sasa mpeleke.
Umuogeshe, ukimuogesha.
wamogesha
Ukimuogesha ukimaliza.
Kuna sehemu ambazo hashiki vizuri, wamsugue na sabuni vizuri, tena ukimpata neno lizuri
Ukimuogesha ukimaliza atakuogesha. Kweli?
na mimi naogeshwa na nani?
atakusaidia kama vitawezekana.
Ndio nakwambia ukimuogesha ukimaliza, kama dume kweli lina akili, litakuosha.
Atakuuliza ana wewe
Litakuosha. Na wewe wapi huwa pa kusugua, nkusugue.
hapo sasa.
Ushaona? Lakini kama hutaanza wewe, finito.
Na hapo hapo ndipo, ngoja
Kimaliza hapo umpe uji, mfunge pampa.
Naona utamfunga pampa pia, umwambie alale baby sleep baby.
nikwambie, ngoja na sikiza, na hapo hapo ndipo wanapolia wasichana mabwana zao hawaoni ndani ya nyumba, kwa kuwa hawa mabwana walitoka nje wanaongolewa. Alafu sasa atakuja kusema oh, mume wangu simuoni, oh, mume wangu anachukuliwa na mwanamke tu, wale wakuuza mnazi.
Haya.
Unawajua wale wanawake lugha wanaitumia, unawajua wale.
Nenda basi ukaipake pale.
Tena huyu alikwenda Tanzania, yule Dar es Salaam. Umesahau yule mama alikwambia nini?
Nakwambia fanya kuonjeshwa, aulizwa vipi?
Umesahau yule mama alikwambia nini siku ile Dar es Salaam?
Alimwambia ashasahau, ankuja Kenya ashasahau ya Tanzania.
Nakumbuka.
Tafadhalini kazaneni na hao waume, muonyeshe mapenzi. Tukisema hivyo si kwamba ati ni utumwa, si utumwa, lakini sasa kama bwana atanuka vibaya, usimseme bwana kwa majirani, ni wewe umwambie bwana tuingie bafu tuoge, maanake ni vibaya kuzungumza mtu mbele za watu. Mimi nishawahi kuona mwanamke mume wake yakojolea kitanda, nikamwambia mwanangu toa godoro, ukiulizwa na majirani sema ni watoto.
Usingizi watoto kuisha.
Usiseme, sema ni watoto. Utasemaje mume wangu anakojolea kitanda
Siri ya ndani
Na itwa kanze tena usiku mwanana.
na alizaa wale watoto? Sema ni watoto, tena ni fulani.